Kuleta wepesi na uharaka tunapoangalia kazi za malaika, ni waombe kwamba muwe wepesi kwenye kuandika, kwa vile nitakuwa nikitaja mafungu alafu nikiyataja wewe utakuwa unayaandika, mimi nitakuwa ninakusomea kwa ajili ya kuongeza kasi ya kufikia lengo. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Haya, tusimame. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Umekuwa nasi, umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje mkombozi, uje mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki. Yesu uje kwetu, utubariki, utubariki. Asante sana.
Line in.
Ule uzuri na ubora wa Kristo Yesu, na malaika anawaweka kwenye kundi lake. Kuna baadhi ya watu waliwaabudu malaika huko zamani. Ndio maana kwenye baadhi ya maandiko ya Biblia unakuta Mtume Paulo anaonya watu kwamba wasiabudu malaika. Anasema wakiabudu malaika, anawataja watu wakiwakosoa kwa hicho kitendo. Kwa hiyo malaika hawapaswi kuabudiwa. Anayeabudiwa ni Mungu peke yake. Haleluya. Waebrania 1:14, kama ameshafika hapo unaweza ukanisomea.
14, Biblia Takatifu inasema,
Ndio.
je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu?
Anzia fungu la 13.
13, Biblia inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Ndio.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Yes. Kwa hiyo anachosema hapo ni kwamba kama ukihitaji kumweka Yesu na malaika katika levo moja, mwandishi anakataa. Anakuambia hakuna malaika ambaye amewahi kuambiwa kwamba wewe uketi mkono wangu wa kuume hadi nitakapoweka maadui zako chini ya miguu yako, akiwa anamaanisha kwamba hakuna siku malaika amepewa hadhi ya kuwa mwana wa Mungu kama Yesu, ili hali wao huitwa pia wana wa Mungu, lakini sio katika levo kama ya Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Jamani, sihubiri, nafundisha. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo anataja, anasema hao ni roho watumikao wanaowatumikia wale ambao wataurithi wokovu. Kwa inapokuja hoja ya malaika, utasoma kwa muda wako hiyo sura ya kwanza ya Ibrania, Yesu anaitwa mwana wa Mungu, anapewa cheo cha juu kuliko malaika. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, anayepewa cheo ambacho anacho Yesu ni wewe. Naongea na watu au na binadamu? Nimewachanganya jamani, nimewachanganya wote waliompokea. Malizia. Aliwapa uwezo? Aliwapa uwezo? Kwa wewe hapo ni nani? Malaika haruhusiwi kudai hiyo haki, ila ni wewe unadai hiyo haki. Haleluya. Bado ni kuongezea andiko moja, maana huenda na kuna mtu ananitazama anaweza akachanganyikiwa. Fungua kitabu, ngoja nikupatie kwa haraka, maana hii haikuwa kwenye listi yangu. Kwa hiyo inabidi ubongo ndio ufanye kazi kwa haraka ili kukupatia. Fungua kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 17. Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 na 17. Nataka uone hadhi yako sasa, ili ujue tofauti yako na malaika, maana hii ni changamoto kubwa. Twende ndugu yangu.
16 inasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Ndio. Ndio.
Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
Sawa sawa. Endelea.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa.
Umefika 17?
Nipo 17.
Ah, uko 17.
Ndiyo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Lazima nikupatie hii kwa usahihi wake. Itakuwa ni hebu anzia 16, 16. Yohana wa kwanza 4:16 mpaka 18 hadi 18.
16. 16 Biblia inasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Sawa sawa.
Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo Kaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yetu.
Mungu ni upendo. Yes. Ehe. Yes.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu,
Endelea.
kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Hiyo. Rudia tena.
Kwa kuwa kama yeye alivyo, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Rudia tena. Ndio. Hilo ni fungu la ngapi hilo?
17.
Kumbe sikukosea. Kama yeye alivyo ndivyo. Mnakumbuka kati anaenda amefufuka, akaambia yule mwanamama aliyetaka kumshika, akamwambia usifanye nini? Alafu anasema ninaenda kwa nani? Jamani, hebu tuongee kwa sauti. Ninaenda kwa nani? Ambaye hajasema ambaye ni Mungu we. Usichanganye mafaili hapa. Anasema ninaenda kwa Baba ambaye ni Baba. Shida wewe umejishusha hadhi, hujui hadhi yako jinsi ilivyo. Kwa jinsi alivyo kule ndivyo sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Ndio naambia watu, sisi hatutendi dhambi ili tuende mbinguni au tuende motoni. Yaani matendo yetu mema hayana uhusiano na kuingia mbinguni. Matendo yetu mema yana uhusiano na vile tulivyo. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa au arudie tena. Nirudie tena. Ay, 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 ay. Mnasababisha naongeza mafungu ambayo sikuyaandika. Kwa hiyo mnasumbua ubongo wangu, unafanya kazi kupita kawaida, unaweza kukuta umepata moto. Hey. Yohana wa kwanza 3:1. Yohana wa kwanza 3:1. Unajua ninavyowaambia haya, nataka mpate ule ujasiri hata kama nyumbani kwako unapambana na mapepo. Tuko sawa sawa? Mnapambana na wachawi. Pambana na wachawi au na mapepo ukijitambua wewe ni nani. Yaani nyumbani kwako pale wewe ni lieutenant colonel wa jeshi. Alafu unakimbia panya. Unakuta kanali mzima wa jeshi anakimbia nini? Tunasema kama anakimbia panya, kuruta atafanyaje? Soma hilo fungu ndugu yangu hapa.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
Ndio. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba tuitwe wana wa Mungu.
na ndivyo tulivyo, kwa sababu ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Na ndivyo tulivyo, kwa sababu ulimwengu haututambui. Ishi hapo. Mama yangu unayeuza mboga pale kwenye soko, unauza nyanya, ulimwengu haukutambui, unafikiri wewe ni muuza nyanya, ila wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Kwa nini haukutambui? Kwa sababu na wenyewe hakumtambua aliyetubadilisha tukawa. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu zaidi ya malaika, maana malaika amepewa kazi yake kwenye Waebrania 1:14. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema hao ni roho watumishi wanaotumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu. Kwa hiyo malaika hana hadhi ya kuwa mwana wa Mungu kama ulionayo wewe. Wewe ni mkubwa. Yaani wewe hapo ulipokaa namna hii, hivi tulivyokaa namna hii hapa, hujui jinsi ambavyo malaika anatumika hapo ulipo. Yaani hilo pozi ambalo umekaa hapo, shetani anatamani alitumie kukuua, ila kuna bodyguard yuko pembeni ambaye humuoni. Anamwambia tu acha. Kuna saa unashikwa na kausingizi kabisa, anasema si upitishe mate hapo kwenye sehemu ya kupumulia, apaliwe, izibe. Bodyguard anamwambia wewe mwache mtoto wa bosi. Hao ni watumishi. Haleluya. Na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo wanatutumikia sisi. Wewe uko kwenye cheo kingine na cha hali ya juu sana. Malaika Ni roho, ni viumbe wasioonekana, na ndio sababu hata hapa tulipo wao ni roho, hatuwaoni. Tuna status ya juu, ndio maana tunachunga tunachokisema na kile tunachoishi. Nimekuambia hivi, sisi hoja ya kwenda mbinguni, matendo mema, hatutendi matendo mema ili twende mbinguni. Tunatenda matendo mema kwa vile tulivyo. Hiyo si ndio ilileta ugumu kidogo eh? Hebu niulizeni swali. Mheshimiwa Rais amekuteua wewe sasa hivi umekuwa katibu mkuu. Akaamua tu akakuchukua hapa, yani ulivyokaa tu hapo na hilo pozi lako na hiyo tai na hizo nguo, ukasikia rais ametangaza kwamba wewe umeteuliwa kuwa katibu mkuu au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, akakuteua hivyo ulivyo, utaenda kuapishwa na hizo nguo eh? Dada yangu, hilo gauni lako la kwaya unaenda nalo kuapishwa? Sitakubidi ukabadilishe. Mna habari kwenye Biblia, matendo mema ni vazi. Tunatenda matendo mema kwa sababu ya status tuliyopewa. Haleluya. Cheo kimebadilika, wewe ni mtoto wa Mungu, sigara za nini? Haleluya. Yaani wewe ni mtoto wa Mungu, unapambana na chupa za konyagi. Umewahi kumwona mkuu wa wilaya anagombania mahindi ya kuchoma barabarani stand? Langu hilo, langu. Si mkuu wa wilaya huyu. Huyu mkuu wa wilaya akiongea kitu mtamsikiliza? Huyu huwa anagombana na watu hapo. Sasa njoo kwa habari ya malaika sasa. Malaika ni watumishi ambao tumepewa ili watutumikie. Nilikuwa naongea na mchungaji wenu hapo muda si mrefu, mtoka mbali hapo. Nikamwambia mtoka mbali, unajua changamoto kubwa tunapoongelea malaika, watu wanashindwa kuelewa kwamba majini na malaika wana asili. Si mnajua hiyo? Waimbaji kuna saa nyinyi hamuelewi. Kuna saa mnakuja mnaimba hapa na hii Mungu atusaidie ili viburi viondoke. Kuna saa unaimba hapa wimbo unakuwa mtamu, mnafikiri ni nyie, kumbe kuna viumbe wasioonekana wamejichomeka. Unashangaa kuna mdada hapa ana solo vizuri kule watu ni amina, kumbe kuna malaika yuko pale ndiye ana ile sauti anainyoosha anaitokezesha. Kama umenielewa nipungie mkono. Nikamwambia pastor hapo kuna watu wanapagawa na majini. Tunamkemea kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo anaanza kutoka. Wengine wanaanza kuongea, sijui ilikuwa hivi na hivi na hivi, sijui nini nini, mwingine mpaka anatukana na pepo anaondoka. Wakati pepo akishaondoka pale huwa hatusemi yule mtu amesema, ila tunasema majini yalikuwa yanasema. Ni hivyo hivyo na sisi wachungaji. Ni hivyo hivyo, hakuna tofauti yoyote. Yaani ni copy and paste. Shetani na copy na kupaste. Kuna saa mimi naweza nikaongea hapa mbele, nikaongea kwa nguvu kabisa. Unasikia ile neno nikilisema we kule unaguswa mpaka yaani kama mchungaji anajua siri zangu zote. Ukitoka sasa jamani Pastor Mmbaga anahubiri. Kumbe kuna malaika tu alikuja akaingia ndani yangu, pup. Akaanza kuongea. Haleluya. Maana anajuana na malaika wa kwako, wanapeana signal. Yule wa kwako kule anamwambia huyu wa huku, nina mtu hapa ana dhambi za siri. Kwa huku anaanza kusema, mchungaji anakemea, na dhambi za siri zote mziache, hata kule kwenye kona ulioenda uache. Pastor ameniona. Malaika wanaambizana hivi, kazia hapo, kazia hapo kwenye kona hapo, kazia. Malaika sawa na majini huwezi kuwaua leo. Ataweza kuwaua ni Mungu katika jehanamu ya moto. Kwa hata waombaji ambao wanaomba akisema na majini yote ya wawe nitawaua kwa jina la Yesu, ni lugha ambazo hata malaika wetu ambao wanatusaidia kwenye kazi wanatutazama. Anyway, ngoja tuwafukuze tu waondoke, maana mtoto wa Mungu amesema, lakini watakufa siku ya mwisho. Ni roho, na kwa sababu ni roho hawashikiki.
Huwezi kuwaona kabisa. Mimi nashuhudia hili na Mungu akusaidie kulielewa katika akili yako vizuri. Kuna mambo mengi ya kwetu yametendeka, ukiyatazama unakiri kabisa hapa kuna nguvu isiyoonekana imenisaidia. Haleluya. Taabu yetu ni ile kwamba kuna kitu nakiita ego. Ego ni ile hali ya mimi. Mimi ni bora, mimi niko vizuri. Unaelewa hiyo kitu eh? Kwa kuna saa unaona kama kukiri msaada ni kujishusha hadhi. Lakini mimi nasema kukiri msaada ni kujiongezea nguvu. Yaani ukakiri kwamba Mungu amenisaidia, ukasema Ebeneza, hata sasa Bwana amenisaidia. Unaongeza msaada zaidi. Mungu hashuki kukusaidia, ila anatuma malaika. Haleluya. Kitabu cha The Great Controversy ukurasa ule wa 512 toleo la Kiingereza, inaweza isishabihiane na lile la Kiswahili, lakini lile la Kiingereza kuna maneno haya: kazi ya viumbe hawa wa mbinguni ni kuandaa watu wa dunia hii kusimama katika siku kuu ya Bwana, ile siku ya hukumu ambao wote tutasimama. Hawa viumbe wasioonekana wana kazi kubwa ya kutusaidia ili tusiingie aibu ile siku. Kuna matendo mengine ambayo unakwenda kutenda, unashangaa malaika anakuja na kunongoneza nakwambia acha acha acha. Sasa tuna kauli hii tunatumia, tunasema wakati nataka kwenda kuna kitu kikaninongoneza, nikasikia kitu ndani yangu. Ni malaika ametazama siku ya hukumu akasema huyu nisipomzuia atakuwa kuni. Anasogea, acha hiyo zaka unaipeleka wapi? Mtoto anaumwa, acha. Maana yeye ameshaona siku ya hukumu kwako utaibika. Wanatusaidia. Wanatusaidia kushinda dhambi, wanatusaidia kushinda kwenye kitabu kile cha Mind, Character and Personality. Ellen White anasema wanatusaidia kushinda laana za kurithi. Haleluya. Yaani kuna vitu unapambana navyo kwenye ukoo wenu, unasema nitatokaje? Anasema kuna kipengele maalum, anasema wako malaika ambao wanatumwa kwa ajili ya mtoto wa Mungu yeyote anayeshindana na dhambi au tendo ambalo analichukia lakini lipo katika ukoo wao. Wako busy kusaidia. Yaani kuna mtu hapo unanisikiliza, kwenu watu karibia wote ni pombe, pombe, wamekufa kwa pombe, na unapambana kuacha pombe, usije ukakiri hata siku moja ukasema naona hii imenishinda. Hapana. Kila siku sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana kuna malaika maalum yuko hapo anashughulika na hiyo kazi. Malaika wana madaraja. Wana madaraja. Kundi la kwanza kabisa ni malaika wakuu. Wana madaraja yao tofauti. Malaika wakuu hawa ni viongozi miongoni mwa malaika. Wanaongoza. Kuna mdahalo mkubwa kati ya Wakristo kuhusiana na Yuda 1:9. Ni mdahalo mkubwa. Baadhi ya kundi la Wakristo wakiwemo wa Sabato wanaamini Mikaeli ni malaika, ni Yesu ambaye alichukua umbo la malaika hapo nyuma. Wengine wanaamini ni malaika anayejitegemea. Mimi sijali itakavyokuwa. Lakini ninachojua ni kwamba kuna malaika wa level ya juu. Wakati Danieli ameomba, amefunga katika zile siku 21, wale ambao wanasoma Biblia mtakumbuka hii story vizuri, siku 21 anaambiwa na malaika kwamba tangu ulipotia nia tu kuomba nalitumwa. Lakini malaika akazuiliwa. Anasema ndipo mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Haelezi hao wakuu wa mbele ni akina nani. Haweki wazi. Lakini kitabu cha Ufunuo, kumbuka nimekwambia leo nakupa tu kama kasamari. Kitabu cha Ufunuo ukisoma kule utakutana na habari ya malaika mkuu. Mnakumbuka habari ya malaika mkuu eh? Alishuka na mnyororo mkubwa. Kwa hiyo kuna malaika wanatofautiana katika vyeo vyao, ambao wachache wametembelea tembelea hapa tukaanza kuwaona wachache. Mmoja wapo ni Gabrieli. Na hata saa nyingine nimesema waombaji, wainjilisti, watu wa Mungu wanakemea pepo, pepo anawasumbua, amechukua muda mrefu, anasema Mungu mtume Gabrieli aje. Gabrieli aje kufukuza kapepo akapa. Kwanza unamjua Gabrieli wewe? Maana kwanza akija Ai. Hutasimama. Si alikutana na babake na Yohana Mbatizaji? Jamani, mnakumbuka hiyo story? Walipokutana pale, yule mzee akatetemeka kweli kweli. Ndugu zetu Waislamu wanamsimulia kwa stori zao. Wanasema ana ubawa mkubwa. Ngoja nione kama kile kipimo nitakiona. Koromeo lake tu lenyewe.
Kabumbe. Kolomelo kabumbe.
Nimeiona ise. Ngoja nikupe tu mfano hawa. Nilikuwa naitafuta hapa kwamba jamani, hivi sitaiona hii Gabrieli anavyosimuliwa. Sina maana kwamba ndivyo ilivyo, nataka tu usikie jinsi wenyewe wanavyomsimulia Gabrieli alivyo mkubwa. Katika historia za Biblia hakuna hiyo, lakini wanasema hivi, Jibrili anaelezwa kuwa na mabawa 600, ambapo kila bawa linaenea kwa umbali mkubwa. Katika hadithi ambayo inatokana na Sahihi al-Bukhari, anasema Mtume, nilimuona Jibrili akishuka kutoka mbinguni na ukubwa wake ulijaza nafasi kati ya mbingu na ardhi.
Dunia nzima.
Yaani akishuka hivi kati ya mbingu na ardhi. Sasa sikiliza vizuri hapa. Malaika wana ukuu tofauti, wana vitengo vyao. Kwenye kile kitabu changu nimeelezea vitengo vyao jinsi walivyo. Kitabu cha Ufunuo katika ile sura ya mapigo 7, wakati pigo moja limepigwa kwenye maji. Mnakumbuka jamani? Jamani, tuko sawa sawa. Unajua naongea na nyinyi nikijua mnajua Ufunuo. Msinitume tena nikarudi kwenye Ufunuo nikafungua tena. Hiyo tuachane nayo, mnajua Ufunuo. Kuna mapigo 7 ya Ufunuo. Wameita vitasa 7. Lakini kuna kimoja kilipigwa kwenye maji. Maji yakawa nini? Yakawa damu. Nabii anasema nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Kwa hiyo kule mbinguni kuna malaika ambaye kitengo chake ni nini? Maji. Ukimuuliza habari ya mazao anakwambia sijui. Mimi najua tu nilete mvua. Inaaminika zamani kabisa, miaka mingi iliyopita, hawa malaika walikuwa wanakuja wanaonekana kabisa. Ndiyo sababu baadhi ya babu zetu huko zamani, sio babu zetu mnanielewa, na naongea huko Syria, naongea huko Lebanon, naongea huko Babylon, walipowaona wakija na kazi zao wakaanza kuwaabudu. Ndio maana tangu wakati huo wakawa wanakuja kwetu, hawaonekani kwa macho, maana binadamu ana tabia, akiona kikubwa kuliko yeye anakipa heshima. Hata Yohana wa Ufunuo, siku na siku alimuona yule malaika anamletea taarifa, alisema nami nilipomuona nikasujudu, akaniambia usinisujudie. Maana najua kabisa hawa ni tabia yao ndio hiyo. Kwa hiyo wana vitengo vyao. Kuna malaika ambaye anahusika na maji, kuna malaika ambaye anahusika tu na kuzalisha wamama basi. Jamani, hawa mama hawaelewi hii kitu. Usije ukasema ni ujanja wako. Mimi bado na sitaki kusema, maana sijafanya research kwenye hilo. Sasa hivi tunasifia sana teknolojia, tunasifia sana elimu, tuna wakunga ambao wanazalisha wake zetu na mambo kama hayo. Lakini mimi nina swali najiuliza, kabla hatujaanzisha hospitali na mzungu hajaja, babu zetu na bibi zetu walikuwa wanaishi bila madaktari, walikuwa wanaishije? Tatizo ni moja tu, mlidanganywa na wazungu kiasi kwamba mkadharau vya kwenu. Tulikuwa na wamama wakunga wa jadi wanajua kuzalisha, hawajasoma chuo. Nani alimfundisha hicho kitu? Mimi nimeona kwa macho yangu mwanamke mmoja wa Kijapani, ni bibi kizee, amekuja mama mmoja amepimwa, ameonekana mtoto amegeuka vibaya. Unajua ile ya kugeuka vibaya ile wanasema atafanyiwa upasuaji.
Yule bibi wa Kijapani aliniacha hoi kabisa. Akamtazama yule mama, akamwambia hapana, huwezi kufanyia operation. Akasema ndio hivyo tunasubiria maana mtoto amegeuka vibaya. Akamwambia mimi kuna zoezi nitakufundisha utalifanya, mtoto atageuka mwenyewe. Yule mama wa Kijapani akamfundisha huyu mwanamke wa Kiafrika zoezi la kumasaji tumbo na zoezi la kutembea pale ndani kwake. Ana masaji tumbo, anatembea mpaka mtoto akageuka. Ila tukifanya kwetu hapa mchawi. Ikifanywa na Mjapani teknolojia. Malaika wa Mungu walikuwa wanawafundisha watu mambo ya kufanya. Njoo uangalie kwa wakati wanatengeneza hekalu wakati wa Musa na kutengeneza vile vitu vya ndani, sanduku la agano na vitu kwa ujumla. Mungu anamwambia Musa, nimemuita fulani na fulani, nimeweka roho yangu ndani yao, roho ya maarifa na ufundi. Haleluya. Hapa naongea na mafundi ambao mnanitazama hapa kwa kitengo chochote, iwe ni furniture, iwe ni fundi magari, iwe ni nini. Ukijua habari ya malaika wakati unatengeneza vitu vyako, kabla ya kuanza kutengeneza utamwambia Mungu, nitumie malaika wa kitengo cha ufundi aniongezee ustadi. Shida wewe unaishia ulipofundishwa kutengeneza stuli na fundi wako yule aliyekufundisha, umeishia hapo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna malaika wakuu, kuna malaika wadogo. Unaposikia Biblia ikisema malaika mkuu au malaika mwenye nguvu, ni kwa sababu ya hivyo vitengo vinatofautiana. Samani, mniwie radhi kidogo, ninatakiwa niwepo kwenye kipindi saa 10:30. Kwa hiyo ninataka niwaombe waniongezee dakika kama 10 ili nimalizie pointi muhimu hapa. Haya, fungua Ufunuo 18 fungu la 21. Ufunuo 18:21.
21, Biblia inasema na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa.
Ndio. Ishia tu hapo. Malaika
Nguvu.
mwenye nguvu. Kwa hiyo wana uwezo unaotofautiana. Sikiliza. Wakati Danieli anaomba siku 21, yule malaika alikuja akamwambia, tangu ulipoanza kuomba nalitumwa, lakini nikakutana na mfalme wa Uajemi akanizuia. Tuko pamoja? Kwa hiyo malaika alizuiwa na mfalme wa nini? Mfalme wa Uajemi anayetajwa hapa sio mfalme binadamu, ni mfalme katika ulimwengu wa kiroho. Kila nchi, kila eneo lina mtawala asiyeonekana. Mtazame jirani yako, mwambie hiyo kitu umeielewa au adadavue zaidi. Amesemaje? Haya. Mfalme wa Uajemi anayeonekana anakaa kwenye kiti ni mfalme. Lakini mfalme asiyeonekana alikuwa yuko angani, ni mfalme wa anga, alikuwa anapingana. Wachawi wanajua hili kuliko wacha Mungu, kwa sababu wale wamejikita kwenye ulimwengu wao zaidi. Akikanyaga eneo, kijiji chochote, anajua kuna mtawala wa hilo eneo. Na ninyi mnajichanganya pia. Umeteuliwa kuingia kwenye ofisi, umeitwa kwenda mahala fulani, naongea na walimu, umepangiwa kwenda kufanya kazi eneo fulani. Baadhi ya walimu wanakimbia maeneo waliopangiwa kwa sababu ya kuhangaishwa na nguvu za giza. Ndivyo sivyo? Ina maana kuna watu wa territory hiyo, eneo hilo. Nenda kaangalie Yesu anapoenda katika nchi ya Wagerasi. Ameenda kwenye nchi ya Wagerasi pale, akakutana na wale jamaa wenye pepo. Mnakumbuka Legion, eh?
Legion.
Mnakumbuka purukushani ilianzia kwenye maji. Naongea na watu au na binadamu.
Na watu.
Kabla hajafika kwenye nchi ya Wagerasi, mnakumbuka kwenye maji kuna kimbembe kilitokea hapo. Upepo kali kweli kweli. Yesu akaujua huu upepo sio upepo. Hamna kitu hapa. Huyu sio paka huyu.
Mmenielewa nikisema hivyo? Huyu paka kama anaongea. Tulikuwa kwenye makambi pale Dodoma Ipagala, kuna mtu mmoja tukamhudumia, watu wawili walikuwa wamehangaishwa, lakini walianziwa na matukio ajabu ajabu. Kuna popo fulani ambaye alikuwa anakuja anaingia mle ndani. Mtoto mmoja kati ya wale wa kwenye ile familia, tulikuwa na kina Pastor Mwanga. Hivi wewe tulikuwa wote kwenye ile huduma bwana. Kumbe naongea kitu kiko hai kabisa. Huyo alikuwepo, anajua hili tukio vizuri kabisa. Anashangaa kuna popo anaingia kwenye neti. Yaani neti imerudishwa vizuri, lakini popo anafanya nini? Yule binti akamwambia babake, kuna popo hapa anaingia, lakini anaingia hadi kwenye neti. Kwa hiyo mpaka wanakuja kushtuka tayari madhara makubwa yameshatokea. Yesu siku ile alijua kabisa kwamba huu pepo sio wa kawaida. Akanyanyuka akaukemea, maana aliona ni roho. Aliposhuka kwenye nchi ya Wagerasi, pap, nataka muone ile tukio ili mjue kuna territory za kiroho. Alipokanyaga pale pap, watu wawili, inategemea mwandishi yupi unamsoma, mtu mmoja haijalishi, akaja akamwambia, tuna nini na wewe Yesu mwana wa nani? Mwana wa Mungu, umekuja kututesa kabla ya mhula? Akamwambia, tunakusihi usitutoe nje ya. Tunaanza kuelewana eh? Kwa mara ya kwanza namuona Yesu anaongea na mapepo na wanakubaliana dili. Kote nilikomuona alikuwa na kauli moja tu, umtoke mtu huyu na usimuingie tena. Alikuwa anaanza na kauli, fumba kinywa chako. Alikuwa hataki waongee, maana anawajua ni waongo. Ataanza kutajia listi ya wachawi ambao hata sio. Fulani yule mwimba kwaya watatu yule mchawi. Na nyie mnaamini huwa mkisikia hayo maneno. Kwa hiyo maana kila saa wakifanya hizo, funga kinywa chako mtoka. Lakini hapa wakanegotiate. Yesu akawasikiliza, sema usitoe nje ya eneo hili, bali tuingie kwa nguruwe. Kuna saa nguvu za giza zinaweza kuingia kwa viumbe wengine kando ya binadamu. Wakaingia nguruwe wote wakaenda majini. Jiulize maswali yafuatayo. Kwa nini Yesu anakubalia ombi la haya majini yaingie kwa nguruwe na anaridhika? Na baada ya pale, kumbukeni kile kisa vizuri, Yesu hakukaa kwenye ule mji, akapanda mashua maana watu wote walimgeukia Yesu akaenda kinyume naye. Hoja sio mwenye pepo aliyekuwa anakaa kwenye makaburi ameponywa, hoja ni nguruwe. Watu wanapenda hela kuliko. Yaani nikwambie hivi, si unaona Mmbaga anaongea hapa hivi, unasema jamani mchungaji wetu huyo, mchungaji. Yaani kuna mtu akiniona hapa sasa hivi anatamani hata azime TV. Mmoja aliniambia juzi, anasema kuna mdogo wetu alikuwa anakupenda huyo kweli, lakini sasa hivi akiona hata tu kipindi chako Hope Channel anasema zima hata kabisa kabisa kabisa. Utajiuliza kwa nini kibao kimegeuka sasa. Hoja sio mtu aliyeponywa, yaani wako radhi wakae na kichaa lakini wawe na nguruwe. Unaanza kunielewa sasa. Yesu akaondoka. Nini kimemuondoa Yesu? Yesu anakiri kwa namna ya kiutu uzima, hapa nimekuja kuvamia eneo la wenyewe, sio kwangu hapa. Mnajua ile nchi ilikuwa sio Israeli. Naongea na watu wana binadamu. Hapa sio kwangu, nimekuja kuvamia tu hapa, naondoka. Ndio maana yule jamaa aliyomwambia Yesu, nitakufuata kote uendako, Yesu akamwambia baki hapa, nataka nianzishe ufalme hapa, maana sina hapa. Naongea sasa na walimu na wafanyakazi, tuingie kwenye maombi. Kumbuka nimewambia somo la leo ni A. Nitaendelea kumalizia mbele ya safari. Sikiliza vizuri. Unapokanyaga eneo lolote, umepelekwa Sumbawanga, mwalimu. Tuko sawa sawa? Kule Kenya umepelekwa Kitui. Kuna eneo linaitwa Kitui. Kapelekwa. Hapa kwetu Iringa umepelekwa wapi? Eneo ambalo ukifika unakutana na wenyewe. Jamani, pasemeni vizuri hapo.
Flori we
Hapo hapo.
Flori sijui wewe.
Kwasa
Wasa.
unakutana na wenye mji wako hapo. Ni upande huu hapa.
Wilaya ya Iringa.
Ni huku?
Wilaya ya Iringa.
Hapo wilaya ni hapo.
Jirani kabisa.
Hapo. Ukijichanganya unakutana na wenye eneo. Mmoja ni mshiriki wangu nimemchunga kule Kitunda wakati huo, akapangiwa eneo fulani huku mkoa wa Tanga na pahifadhi jina. Akaniambia, "Pasta, nimepangiwa huku lakini nataka niondoke." Nikamwambia, unaondoka unaenda wapi? Yaani serikali nihamishe, isinihamishe, mimi naondoka. Nikamwambia kuna nini? Alafu tena unaniambia mimi sio serikali. Ehe, kulikoni? Anasema siwezi kudhalilika kiasi hiki. Anasema mimi mtu mzima kabisa na akili zangu. Ehe, imekuwaje? Ananiambia alikuwa yuko ndani amelala vizuri kabisa. Ni kwamba kuna katoto alikachapa. Kalimtishia tishia hapo kakamwambia mwalimu, haya utaona. Na kijana wangu yule ni kijana wa Kikuria. Akamwambia, we unaniambia mimi nitaona? Nilipiga 6 na kuongeza zingine 4. Njoo. We wa 4. Baada ya muda anajikuta tu ile akiamka asubuhi anaamshwa na kaubaridi ka nje. Ikatokea kama mara 3 mara 4. Sasa nyie ni watu wazima, msitake ndadavue kila kitu. Ukijikuta huko nje na uliingia kulala, unaelewa. Basi kwa kifupi tu nikamtia moyo, nikamwambia usikimbie, endelea kusali, nikamwelekeza na mafungu ya kusoma na nini. Lakini issue kubwa nilimwambia kwamba cha msingi ni kwamba unapofika kwenye territory ya watu, Yesu ametupa maelekezo kabisa. Wakati Yesu aliposhutumiwa kwamba anatumia nguvu ya Beelzebul, alieleza namna inayofanyika. Anasema ni yupi ambaye anapoenda katika eneo ambalo kuna mtu au adui yake yuko hapo, ila huyu anayeenda ana nguvu kuliko yule pale, asiyemkamata kwanza. Haleluya! Asiyemkamata kwanza na kumfunga. Yesu anasema ikiwa mimi ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umewajilia. Nikana kwamba anasema nikifika kwenye eneo ninakamata kwanza na kufunga. Na mimi ninawaambieni, ukikanyaga eneo lolote, jua kuna majeshi yasiyoonekana ya upande ule mwingine. Tunapoendelea kujifunza hapa, utaona kuna kipengele maalum kimetajwa na Biblia na roho ya unabii ya kwamba kuna malaika special ambao tumepewa kwa ajili ya kupambana na nguvu za giza zinazotushambulia. Ndio maana ukikuta umechanjwa, acha pressure, shukuru. Usiku unaamka umepigwa chale, unaanza pressure, wamenichanja, sijui itakuwaje. Ndugu yangu, huna shukrani. Wangekukata koromeo kama waliweza kuingia na huna habari na wana kiwembe wakakuchana, unalalamika nini? Wengine ni mashahidi hapa, mmepoteza nguo ambazo mmeziweka ndani na unashangaa nguo imefanya nini? Kama aliweza kuchukua nguo, wewe umelala huna habari, anashindwaje kukunyonga? Sijui mnanielewa hapa eh? Mungu alituma malaika wake. Jamani, naenda kumalizia, naona muda niliopewa ni mdogo kidogo, ameniambia nimesogezewa mpaka na dakika 35, kwa hiyo 10 zitanitosha mpaka kufika pale. Sikia. Mnamkumbuka Danieli alipoingia kwenye tundu la simba? Mnakumbuka hiyo story? Wakati anatoka alitumia kauli gani? Anasema Mungu wa mbinguni alituma. Wenzetu wa zamani walikuwa na uwezo wa kuwaona malaika. Sisi cha kwanza ni waoga. Kwa hiyo Mungu anatutazama anasema nikimfunulia muone malaika wake hapa, atakimbia, tutamuokota huko Kitwiru. Hey, hey, jamani mnishike nini? Sasa nimeona kitu cha ajabu. Sikia. Niwape mfano. Kitabu cha Ezekieli kinataja kundi moja la malaika ambao wanaitwa makerubi. Makerubi ni kundi la malaika walinzi, wanalinda maeneo mbalimbali.
Si unakumbuka yule ambaye amelinda bustani ya Edeni? Ni kerubi, wanalinda. Kwa hiyo kuna maeneo wanalinda. Hao ndio wanalinda pia na mashamba yenu. Ukiamua shamba lako lilindwe na wasikanyage, wanalinda ya maeneo yote. Ukimwona kerubi hutakaa. Anasimuliwa na Ezekieli. Kwanza ana miguu yenye kwato za ng'ombe. Si umeona hata dadangu mmoja ameshtuka. Alafu ana vichwa, ana kichwa cha mwanadamu, ana kingine cha nini? Tai, kingine cha simba na kingine ni cha ndama kama sijakosea. Alafu ana macho hapa, mabawa yake yanafunika hapa, alafu hapa kuna jicho. Haya, kiumbe huyo anatua pale chumbani kwako ti. Au unashangaa kwa sababu si ni walinzi jamani, eh? Umeona hata jinsi wanaofanana maumbo yao jinsi walivyo, eh? Ni kwamba kama kuna ambacho kitakuja upande huu anafanya nini? Anakiona, anashambulia. Na kama kitakuja katika umbo la simba, yeye ni nani? Ikija katika umbo la ndege, yeye ni tai. Kwa hiyo unashangaa umelala pale kitandani kwako, unaona kuna kitu kinatembea, kinakuzunguka, kinazunguka kitanda chako, kinaenda. Sasa kwa sababu ndio unatoka usingizini unashtuka, ni kitu gani hiki? Inabidi ufungue kidogo kwa utaratibu, kuchungulia chini, unakuta kwato. Hey, kwa jina la Yesu. Anakwambia ndio amenituma nikulinde, endelea kulala.
Lazima mchanganyikiwe yani.
Hey. Mwisho nimalizie hili tuingie kwenye maombi. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wale wamchao na kufanya nini? Na kuwaokoa. Ndiyo kazi yake kubwa. Watoto wetu wanapoenda mashuleni tuwatamkie ulinzi wa Bwana. Hata kama sio kwa mdomo, lakini ukimwona tu mtoto wako anaenda shule, hata kama uko mbali, umesafiri, unakumbuka na mwanangu yuko shule, mwambie Mungu, mtoto wangu mpe jeshi la malaika. Ataongezewa ulinzi. Waombeni wachungaji wanaposafiri walindwe na malaika. Huduma za malaika tunazishuhudia katika maisha ya kila siku. Nitakapoingia sehemu ya pili kutaja aina, mwisho nitaongea ni namna gani ambavyo unaweza kuwakatisha tamaa malaika au kuwatia nguvu wafanye kazi upande wako. Ipo kwenye maandiko kabisa. Lakini kwa haraka tu, midomo yetu ambayo kila siku haijui kutamka sifa kwa Mungu inarudisha nyuma majeshi ya Mungu. Lakini kila unapomtukuza Mungu, majeshi yanaongezeka. Naomba tusimame. Mnisikilize vizuri katika kinachokwenda ukisema sasa hivi kwenye maombi haya. Pita hapa mbele kwa uaminifu wako wote, mkono wangu wa kulia kwa jinsi nitakavyokuelekeza. Mtu yeyote ambaye katika biashara yake amepata changamoto za upotevu wa fedha au vitu katika mazingira ambayo ni tata, hata wewe huelewi zinapoteaje, njoo mkono wangu wa kulia hapa. Iwe ni fedha au vitu, nasema kuna mazingira zinapotea hata sielewi kabisa. Njoo upande wangu wa kulia hapa. Tufanye haraka maana muda wangu si rafiki, natakiwa nikahudumie watu wengine kwa haraka hapo mtandaoni sasa hivi. Njoo tu hapo haraka. Wale ambao wanafuatilia kwa njia ya television, na nyie pia tuko pamoja katika hili, kwa hiyo hakuna shida kabisa. Tuko pamoja na nyie, tutaomba kwa ajili yenu pia. Nikitoa wito wa pili, kama utagongana na utakuta kuna kitu nimekitaja kwa kundi lingine ambalo nitaliita, na wewe uko upande huu, usije ukahama, ila tu ndani ya moyo wako amini kwamba lile kundi lingine pia na wewe upo. Naomba tufanye haraka, nahitaji niite kundi la pili kwa haraka sana. Hapa naongelea upotevu wa fedha kwenye mazingira ambayo hata wewe ukiulizwa uelezee, yani huelewi. Au hili kundi ninawaelezea zaidi ili muweze kunipata. Mara nyingi pesa hizi hazipoteagi nyingi. Unaweza ukashangaa kwenye laki 10,000, 5,000, 20,000. Tuko sawa sawa? Wale jamaa unajua hawaibagi hela nyingi sana. Ila kuna swali moja ambalo hutakaa ulielewe mpaka Bwana akufunulie. Hawaibi benki.
Na kuna sababu za msingi. Mkono wangu wa kushoto naita kundi la pili, ambalo una kitu, inaweza ikawa ni mradi au inaweza ikawa ni kazi au ni safari ambayo unatamani upate muongozo ya kwamba huko mbele kuna usalama au hakuna, katika uwekezaji wako, biashara yako, mtu ambaye mtaingia ubia kwenye biashara, au kuna jambo unataka maamuzi, lakini unapotazama kama haiwi wazi sana, unatamani malaika muongozaji, tunamuita guardian angel, ambaye huyu unasema natamani aniweke bayana, nijue kuna nini, kuna usalama, iwe ni uchumba, iwe ni kitu gani, lakini kinahitaji maamuzi. Unatamani hekima ya kimungu. Njoo mkono wangu wa kushoto hapa. Niliwaambia wa huku, kama ukijikuta huko upande huu usije ukahama huku, lakini Mungu anakuona hata hapo ulipo. Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhodari, nilinde kwa mkono, unitunze,
Huyu nampeleka pale pale. Au tumchukue mchumba kabisa kwa Jamaa anahitaji malaika muongozaji kwenye comment. Yule jamaa anahitaji support ya Yuko wapi?
unilinde,
Yuko pale
unionyeshe njia, unionyeshe njia. Mungu atusaidie kuelewa hili. Yuko malaika maalum kwa ajili ya uponyaji tu. Yeye hahusiki na kitu kingine, kazi yake ni kuponya tu. Zama hizo alikuwa anashuka kwenye birika. Nakumbuka hicho kisa, eh? Wakishuka pale alikuwa anakuja na nguvu ya uponyaji. Unapoona tunafanya maombi kwa ajili ya uponyaji, wakati ule tukidhamiria, kuna malaika anashushwa pale kwa ajili ya kazi ya uponyaji. Fumba macho yako. Baba Mungu, ninakutukuza. Tumeongea kuhusu malaika japo kwa kipande kadogo sana. Tumeacha mengi huko ambao utajifunza sehemu itakayofuata. Lakini kwa machache haya yamewapatia watoto wako ujuzi wa kujua ukweli kuhusu malaika, kwamba hawatakiwi kuabudiwa, maana wao sio Mungu, wewe ndiwe. Wao ni watumishi wametumwa kututumikia. Ninaomba katika hili kundi la mkono wa kulia, wakiwemo waliosimama hapa na wale ambao wanatazama kwa njia ya television, ukawabariki. Kuna nguvu zisizoeleweka ambazo zinakuja kuchukua mali zao, iwe ni binadamu au ni viumbe wasioonekana. Hii kesi tunaikabidhi kwenye mikono yako. Ukatume wajumbe wako, ee Mungu wetu, wakawasaidie watoto wako kumkemea yeye alaye, lakini pia na kuwafungua macho ili wakajue ni kitu gani. Ikiwa kuna area ya toba, sehemu ya toba inatakiwa wakatubu ili ulinzi upatikane, wafungulie macho waweze kuona. Lakini naomba ukatume malaika mlinzi katika mali zao, katika mali zao, katika fedha zao na katika vitu vyao. Tazama, kuna kundi liko mkono wa kushoto hapa. Hawa wanahitaji ukawapatie baraka ya kuwafungulia uwezo wa fikra zao ili waweze kuelewa ya kwamba umewapatia malaika muongozaji, guardian angel. Aliongoza watu wengi sana, aliwaelekeza wengi sana. Wale waliokubali kutii uliwatumia kundi hili la malaika. Na kwa vile yupo, ila wakati fulani kwa sababu ya dhambi zetu, maisha yetu ovyo, tumeshindwa hata kuwaona wajumbe hawa wakituongoza. Lakini naomba wakawasaidia watoto wako katika jambo ambalo liko mbele, iwe ni kutafuta mchumba, iwe ni biashara, iwe ni zoezi la kazi, wasaidie kwa kuwatumia malaika mwongozaji akawaongoze katika njia sahihi. Kuna wakati malaika huyu mwongozaji amewawekea vikwazo kuwaonyesha hiyo safari haina heri, ila hawajajua ni yeye. Kuna saa wamejaribu hata pikipiki iliharibika, hawakujua ni yeye anayefanya hii kazi. Wafungulie waweze kujua kwamba kuna saa anamzuia punda kusonga mbele, kwa vile huko mbele hakuna usawa. Lakini Mungu ni wa ajabu, eti tukilazimisha unatuacha. Hawa wasipate hasara.
Wasiingie kwenye kundi la kulazimisha, wakaelewe sauti ukiwasemesha, wakatii. Naomba wote walioko hapa na wanaotazama wapatie baraka yako, nyumba zao zilindwe, kila mtu pote atakapokuwepo, iwe ni katika hoteli atakapolala, iwe ni nyumbani kwake, mwingine ameacha watoto wake mahala fulani, malaika walinzi wakaende, wazuie changamoto zote. Ninaomba ulinzi wa moto, maana malaika ni moto pia, wanaonekana kama moto. Umetaja kwenye Waebrania, awafanyaye watumishi wake kuwa miali ya moto. Kumbe miali ya moto iliyoonekana katika maeneo mbalimbali walikuwa ni malaika wakilinda maeneo hayo. Walinde watoto wako, wape baraka na neema, wafundishe kunyenyekea na kukutukuza wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana abariki sana. Turudi tukae kwa ajili ya vipindi vinavyofuata.
Bwana, urudi.
Sorry, tukitoka hapa tuende kwa. Sasa hapa unajua.